Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan ametoa kauli hiyo kwenye mkutano wa kimataifa uliohusisha nchi 17 za Afrika zinazotekeleza mpango wa uhawilishaji fedha kwa jamii ulioandaliwa na Benki ya Dunia pamoja na shirika la Umoja wa Mataifa la kusaidia watoto UNICEF.
Na kwamba kiasi cha kaya maskini 1,100,000 tayari zinafaidika na mpango huu, na kiasi hiki ni kikubwa, na tunategemea tukiweza kupunguza au kuwanyanyua kaya 1,100,000 kutoka kwenye dimbwi la umaskini tutakuwa tumefanya vizuri. Lakini na furaha kusema pia kwamba katika kaya hizi 1,100,000 kuna kaya ambazo tunasema wamehitimu, wamegraduate. Katika mkoa wa Pwani, wakati tunafanya tathmini ya TASAF, kuna kaya tatu ambazo zimekuja na kusema sisi hatuhitaji tena na nafasi yetu tunaomba waingizwe wengine, kwamba wao kutoka walikokuwa hawamudu milo mitatu kwa siku mpaka kumudu milo mitatu kwa siku na kuwa na miradi ambayo inawaingizia fedha na kuweza kusomesha watoto wao.
Mkurugenzi mtendaji wa TASAF Ladislaus Mwamanga amesema mbali na mafanikio kwenye mpango huo kumekuwa na changamoto nyingi zikiwemo za kaya zenye uwezo wa kuingizwa kwenye ruzuku, lakini tayari kaya 16,000 zisizo na sifa zimeondoshwa katika halmashauri 120.
Ni kweli tumeona kuna kaya ambazo zina watumishi na wengine watumishi ngazi ya vijiji wameweza kuwaingiza watu ambao hawana sifa, lakini kwa sababu wanaogopewa katika kijiji wameshinda kutolewa. Lakini kwa maagizo haya na Mheshimiwa Waziri alisisitiza, tumewaandikia mpaka sasa hivi halmashauri zaidi ya 120 wameshafanya uhakiki.
Upande wao wawakilishi kutoka Benki ya Dunia pamoja na UNICEF wamesema wamefurahishwa na hatua iliyofikiwa Tanzania katika mpango huo na mashirika hayo yataendelea kusaidia ili kutimiza adhima hiyo.
TASAF is making a critical contribution to creating a healthy, well-trained and motivated workforce.
TASAF imekuwa ni mfano bora miongoni mwa mashirika yanayotoka katika nchi zinazojihusisha na mpango wa uhawilishaji fedha kwa jamii katika Afrika.
By focusing on the poorest members of society, TASAF also exemplifies the bold steps that the government is taking towards ensuring
Nikiripoti kutoka mkoani Arusha, Alfani Lihundi, ITV.